Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na mwanadada Kalima Story pamoja na msanii Diamond Platnumz. Kama tunavyofahamu, Kalima Story hajawahi kuona kitu chochote ambacho ni chema kwa msanii Diamond Platnumz. Vitu vyote huwa anaona ni vitu ambavyo anavifanya Diamond, hakuna hata kizuri hata kimoja. Kwa mara nyingi huwa ni mtu ambaye huwa anamkandia sana. Hata leo Diamond atafanya hiki, hata Kalima Story atatafuta namna ya kukipondea, atafanya kitu kingine hivi, Kalima Story atatafuta namna ya kuweza kukipondea the same. Kwa hiyo ni mtu ambaye hajawahi kukaa na akamkubali Diamond kwa kitu chochote anachokifanya. Sasa siku ya jana Kalima Story aliweza kuposti ngoma ya Diamond Platnumz ile ambayo akaweza kumshirikisha Rema, ngoma inaitwa Gimmie, ngoma ambayo mpaka sasa hivi inafanya vizuri by the way, ukiingia mtandaoni wapi, kwenye mtaani pia inapigwa sana. Sasa lakini Kalima Story amekuwa ni mtu ambaye anakuwa anaifuatilia, anakuja kutoa updates kuhusiana na ile ngoma, na sasa hivi anakuambia kwamba hii ngoma imebuma, hii ngoma imebuma. Yaani Kalima Story anasema kwamba ngoma hii imegoma kutembea, mashabiki hawaielewi, imekuwa ya kawaida sana kwa sababu views walioweza kupata ndani ya siku moja ni wachache kulingana na Kalima Story, lakini views one day ilikuwa na views 385,000, 385,000 one day, na ilikuwa trending namba 7 ambayo ni leo kwa sababu itoka siku ya jana, maanake leo imekamilisha one day, ina 385,000. Kipindi taarifa hii au Kalima Story ana post ilikuwa na 385,000. Kalima Story akaja kusema kwamba jamani, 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 twendeni kwa YouTube kwa wingi. Baba Levo ya kwenu yanawashinda kutwa kumwangalia tu Harmonize. Angalieni sasa bosi wenu Kachunda. Kwamba Baba Levo, kila siku muangalia Harmonize, angalia sasa wa kwenu Kachunda, bosi wako kachalala, bosi wako hana mpya tena. Nyimbo inafikisha mpaka siku moja hajafikisha hata milioni. Ka! Lakini hapa ni audio jamani, sio video. Kwa hiyo lakini Kalima Story anasema kwamba imefikisha siku moja lakini hata milioni moja, hata 500,000 tu haijafikisha. Hapa kweli bosi wenu Kachunda. Huyo alikuwa ni Kalima Story. Baada ya kusema hivyo, naona hapo maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwa Kalima Story, akimtaka Baba Levo aje aelezee na sio kumwongelea Harmonize kila siku wakati ya kwenu yanawashinda. Huyo akaja kusema kwamba tunataka show ya teacher. Huyu akasema kwamba tunataka views milioni 1. Kalima Story anaambiwa na shabiki huyu, anasema kwamba tunataka show ya teacher. Kalima Story akamwambia kama shabiki, na sisi tunataka views milioni 1 ndani ya one day, mbona hamjafikisha pia? Kwa hiyo ni majibu, unauliza na kujibiwa pale pale, unauliza na kujibiwa pale pale. Huyo akaja kusema kwamba Kalima Story, audio hiyo una kichaa wewe, watu siku hizi wana stream audio kwenye platform kama, anasema kwamba una kichaa wewe, siku hizi wana stream audio kwenye platform si YouTube hiyo. Anasema kwamba hujui mshamba huyo jamani. Anasema kwamba Kalima Story, acha ushamba, watu siku hizi audio hazisikilizwi YouTube, watu tuna stream, pengine kama pengine hata maana ya streaming hujui. Kaa kwa kutulia kabisa. Hiyo audio YouTube hatuna haja nayo, tunachotaka kuangalia YouTube ni video. Kwa hiyo kaa kwa kutulia kabisa. Kalima Story akamwambia kwamba Kalima Story, mbona hujapost ile show ya Meo teacher alokuwa anaimba nyimbo za kampeni Marekani? Du la sana kwa kweli. Sasa hivi hamposti, kwani vipi? Mwijaku kakuachia swala kuposti na au kakimbia? Anasema kwamba sijaona wimbo mbovu kama huu duniani. Yaani wimbo wa Diamond ni wimbo mbovu kwa hiyo kutokea katika dunia hii na uso wa dunia hii, ni wimbo mbaya sana. Wanasema kwamba alo audio tunaisikiliza Spotify, Boomplay, Audiomack. Sasa tunataka tuende YouTube kusikiliza audio kweli? Kichwa chako kina maji tu Kalima Story. Ngoja video itoke, tukuonyeshe kwamba sisi ndio Wasafi, tupo kazini. Kwamba sasa hivi hauwezi kwenda mtu kasikiliza audio YouTube, anaingia Audiomack, anaingia Boomplay, anaingia Spotify, Apple Music, ana stream, lakini sio kwenda YouTube kwenda kusikiliza, kwa sababu YouTube utaenda kuwatch. Unasema kwamba hiyo audio chizi wewe angalia, ina ngapi sasa hivi za kwetu zinaishia 180,000. Unasema kwamba hiyo sio video, ni audio. Kama kweli wewe ni shabiki wa Simba, nenda Spotify ukastream ngoma yake, na ikija video tuta view YouTube. Mi ngoma Huwa sisikilizi YouTube kama ni audio, huwa naendaga ku Boomplay au Spotify au Apple Music kwenda kusikiliza, na sio hayo unayotaka Kalima Story. Mpuzi wewe, hujui hata mziki ni nini. Wanasema kama msanii mkubwa imekuwaje leo views wamekataa. Wanasema kwamba ujanja ujanja tu mwingi leo wamegomewa, maskini wa Mungu. Poleni sana Wasafi, mnajifanyaga mnajua mziki, sasa mambo yamegeuka, yamewageukia. Lakini Wasafi wanasema kwamba kule YouTube wenyewe huwa waendagi kusikiliza ngoma, waendaga kuview, kuangalia, kutazama, kuwatch. Lakini hizo mambo ya audio, kwa sababu Diamond katoa audio, wanakuwa wanaenda Spotify, Audiomack, wanaenda Apple Music, wanaenda sehemu ma platform mengi, ma Deezer kusikiliza kule na sio YouTube. Kwa hiyo YouTube tunawachia wachache ambao hawana platform za Spotify, vitu kama vile. Sasa kwamba hii nyimbo tumetoa kununulia saa tu. Sasa kwamba hiyo ni audio, mpuzi wewe, huna hata akili kama story, usilinganishe video na audio hata siku moja. So siku hizi watu wameelimika, wanatumia sana Spotify, Boomplay, Audiomack na iTunes. Kaangalie na huko pia YouTube siku hizi sio dili tena kihivo kwa audio. Kwa hiyo audio ukiposti YouTube ni basi tu, lakini tunaangalia kule sisi kwenye Spotify ma Audiomack kuweza kusupport mziki wa msanii wetu. Unasema kwamba tunataka show za teacher na mwanafunzi. Tumeiona, tunataka show ya teacher ya mwanafunzi tumeiona amejaza. Wanasema kwamba wamelala yo Mondi, umelala yo. Wanasema kwamba robot imegoma jamani kufanya kazi, wanapumulia mashine kwa sasa. Audio imegoma kutembea kabisa, kwa hiyo wanapumulia mipira. Wanasema kwamba msichoshe, mmekutana wewe na mwenzio sijui mkojo unamshi msichoshe, mmekutana wewe na wenzio sijui mkojo, mnashindana kushushana. Nikija swala la maendeleo, kwa mfano tozo mpo nyuma kama sijaelewa hapa. Unasema kwamba unawapa bichwa mno hawa watu kwa post Kalima Story. Sadala achana naye kabisa, kwa unamposti usimpe kiki hata siku moja. Jamani, kwa Kalima Story ndo anampa kiki Diamond kweli? Kweli tumefikia nchi yetu imefikia huko kwamba Kalima Story anatoa kiki kwa Mondi, huenda. Lakini unasema kwamba Kalima Story, kwani si umtangaze babako, mbona unahangaika kumtangaza Diamond kila siku? Hebu acheni upuzi. Bado unajiwazia tu hivi, wote mna vitanda. Okay, matangazo. Unasema kwamba tumeshtuka, wanaija wanatupiga kwenye streams. Mbwa wewe, sasa hivi hatuna muda sana na YouTube. Sisi tuko busy na Audiomack, Boomplay na platform zingine zote. YouTube hatutaki kusikiliza tena. Sasa tunataka nyumba ya Hamo yenye zaidi ya views, nyimbo ya Harmonize yenye views zaidi ya milioni 30 ndo tujibizane na wewe Kalima Story. Kaa kwa kutulia.